17. Biblia inasema ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo waliotoka katika kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwa apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wakamchukua kitandani mtu mwenye kupoza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya ile kundi la watu, wakapanda juu ya dari, wakampitisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao alimwambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi." Bwana asifiwe sana. Huyu mtu alikuwa ni mgonjwa, alikuwa hawezi, alikuwa kitandani, akasikia habari za Yesu, lakini mkutano watu walikuwa wamejaa, watu wamesonga, hamna nafasi. Waliompeleka walikuwa watu wa Mungu, waliompeleka walikuwa wamejaa Roho Mtakatifu. Wakasema, tunamsaidiaje mtu huyu? Wakasema sasa tutoboe dari. Bwana asifiwe sana. Nimekuambia tembea na ufunuo, bila kuwa na ufunuo umekwisha. Wakasema tutoboe dari tumfikie Yesu. Watu wale wakatoboa dari. Wakati wengine wameketi wanasikia mafundisho ya Yesu, wakati wengine wanapiga makofi, wakati wengine wanaponywa, kuna watu walikuwa wanatoboa dari. Wanasema lazima tumfikishe mahali Yesu alipo. Wakamfikisha mgonjwa na kitanda chake mbele ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Yesu alipomwona akasema, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako." Bwana asifiwe sana. Mtu yule akawa mzima, mtu yule akawa na afya njema. Lakini kama angeangalia kizuizi cha umati wa watu, asingeweza kupokea muujiza wake. Na wale waliompeleka wangeangalia kizuizi cha watu, wasingeweza kumsaidia rafiki yao au ndugu yao kupokea muujiza wake. Wakapata ufunuo, wakatoboa dari, wakamshinda shetani, ndugu yao akapona, akawa mzima. Mpigie Bwana makofi yanayostahili. Lakini sikiliza maneno haya ya waandishi na Mafarisayo. Wakasema basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana akisema, ni nani huyo asemaye maneno ya kufuru? Nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Anamwambia yule mwenye kupooza, anakuambia ondoka, ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani mwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokikalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana. Yesu kwenye huduma yake alitabishwa na waandishi na Mafarisayo, watu wa protocol. Wakasema, huyu ni nani anayesema anaweza kusamehe dhambi? Wakati mgonjwa anaumwa, yupo kitandani, alikuwa analia peke yake. Wakati wa maumivu, ndugu zake walikuwa wanamlisha, ndugu zake walikuwa wanambeba, mpaka walipoamua kuchukua hatua ya kuvunja kizuizi, akupasua dari, kumleta ndugu yao aponywe. Waandishi na Mafarisayo wakakasirika. Nani huyo anasema mlima wa moto ni kanisa la kiroho? Nani huyo anasema amekuja kuzivunja kazi za shetani? Roho ya waandishi na Mafarisayo inalitesa kanisa la Bwana. Ilimtesa Yesu. Yesu akahangaika, akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Aleseta makarakata. Ninaweza Kujua unahojiana nini na mtu. Mimi hapa Rose Mgetta Bera makataka ya bakata.
Yes.
Roho ya Yesu ipo ndani yangu.
Amen.
Ninaweza kukuambia ulichokiongea jana na juzi.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Mkristo hujafikia kiwango hicho bado piga magoti bado.
Kweli.
Unatakiwa ukikutana na mtu ambaye anakupiga msumari asiweze kufunua macho yake kukuangalia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukifikia kiwango hicho wewe ndio umekomaa kiroho. Yaani umenipiga msumari chumbani, asubuhi uniangalie kwa nini? Yesu anasema mnahojiana nini?
Nini?
La roseta makatabako mioyoni mwenu.
Hey.
Mimi nimemponya mtu aliyekuwa anaumwa, watu wametoboa dari, watu wameshusha matofali, wamekuja kuleta mtu apone, mnasema nimekufuru. Haya basi, waandishi Mafarisayo, ambalo ni jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi. Lakini mjue mwana wa Adamu ana uwezo wa kusamehe dhambi. Akamwambia yule mgonjwa, chukua kitanda chako uende nyumbani mwako. Bwana asifiwe sana. Sio wote wanaofurahi umebarikiwa wewe. Sio wote wanaofurahi biashara yako inachanua. Sio wote wanaofurahi ndoa yako inashamiri wewe. Sio wote, sio wote. Japo wananena kwa lugha, wamebatizwa maji mengi, sio wote. Wengine mioyoni wanachuma mpaka uingie. Asubuhi alisema mtumishi wa Mungu, shusha nyavu kilindini, sakabaro kapate kama, mpaka ushushe nyavu kilindini mwa bahari, ndipo utafunuliwa mambo haya ya rohoni. Mambo ya rohoni utambulikana kwa jinsi ya rohoni. Mwanadamu wa jinsi ya mwili hata kaa yatambue, hata kaa yaelewe, lakini wa kiroho wanajua, wa kiroho wanaelewa. Sasa nasema mlima wa moto ni kanisa la kiroho, ni la watu wanaokwenda mbinguni, watu wanaotubu dhambi na kuziacha, watu wanaomtegemea Mungu, watu ambao hawana dawa ya chupa wala hirizi.
Yeah.
Jina la Yesu ndiyo ngome yao. Jina la Yesu ndiyo msaada wao.
Yes.
Jina la Yesu ndiyo kimbilio lao.
Hallelujah. Yes.
Jina la Yesu, jina la Yesu.
Ndio.
Arebata makabakata mayaba.
Ai.
Jina la Yesu ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia akawa salama. Mwenye haki, mwenye haki, mtu aliye na haki, mtu mwaminifu, mtu mnyenyekevu, ndiyo yake ndiyo, sio yake sio. Bwana asifiwe. Ulimkanyaga ameudhika na kuita, au anaamua kukusamehe, halafu yanakwisha, halafu anasahau, halafu mnaendelea mbele na safari. Huyo ni mtu mwenye haki. Bwana asifiwe. Moyoni anajaa Roho wa Bwana, moyoni anajaa neno la Mungu. Moyoni mwako umejaza nini? Moyo wako umejaza nini, mtu wa Mungu? Acha kuchelewa, muda umeisha. Yesu yuko mlangoni. Acha kuchelewa, acha. Fungua moyo wako kanisa, mkubali Roho wa Bwana afanye kazi. Acha kuweka mipaka ya Roho wa Mungu kufanya kazi. Ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa.
Berasata makorebeta makatabayabaka. Ashindanaye na Bwana. Miskata makaberebeseka makata makorebakayama. Kanisa, sikia sauti ya Mungu. Si wakati wa mchezo kanisa. Kanisa, si wakati wa mchezo. Kanisa la Bwana, si wakati wa mchezo tena. Bwana anarudi kuchukua kanisa, kanisa la Bwana. Mlima wa moto, sikia. Beiskatamara makabese katamaka yabate. Si muda wa kucheza na wokovu tena. Sio muda wa kumzoea Mungu tena. Sio muda wa kuanguka na kusimama tena. Sio muda huu kanisa la Bwana, sio muda huu. Sio kanisa la Bwana huu, sio muda huo. Huu ni muda wa mtakatifu azidi kujitakasa. Sio muda kanisa. Huu sio muda tena. Si muda huu kanisa wa mchezo na Bwana. Kanisa, Bwana amenituma nikuambie. Kanisa la Bwana, kanisa la mlima wa moto. Riskiti kareskata makarebeskoto maranaya riske ya makata makore bakataba. Si muda wa kutembea mwilini tena kanisa. Kanisa, umetembea mwilini imetosha. Kanisa, umemdhihaki Bwana imetosha. Kanisa, umejichanganya imetosha. Ni muda wa kumrudia Bwana. Ni muda wa kurudi magotini kanisa. Ni muda wa kumrudia Bwana. Ni muda wa kuishi kwa haki. Ni muda wa kuishi maisha safi yanayompendeza Bwana. Beskayama. Samueli wa pili sura yake ya 4 mstari wa 4. Samueli wa pili sura ya 4 mstari wa 4 Biblia inasema, naye Jonathan mwana wa Sauli alikuwa na mwana aliyekuwa kilema cha mguu. Alikuwa amepata miaka 5. Habari za Sauli na Jonathan zilipofika Israeli, na nyanya yake akamchukua akakimbia. Ikawa alipokimbia kwa haraka, huyo mtoto akaanguka akawa kilema, na jina lake aliitwa Mefiboshethi. Bwana asifiwe sana. Mefiboshethi alikuwa mtoto yapata miaka 5. Wakati imetokea vita, bibi yake akamchukua ili amwokoe, lakini wakati anakimbia naye akamdondosha Mefiboshethi, akawa kilema cha kudumu, maana alidondoshwa na mtu aliyekuwa akimwangalia. Sijui ni nani amekudondosha mahali fulani. Ulikuwa uwe sehemu fulani, lakini kuna mtu amekudondosha. Basit kabakaskato benara saka bete makada. Aliyekudondosha naona anakurudia. Anakurudia kwa gharama. Naona biashara imedondoshwa, naona huduma imedondoshwa, naona maisha yamedondoshwa, lakini mchana wa leo aliyekudondosha Bwana anaamuru anakurudia kwa jina la Yesu. Ribesetamakasabakatobo Rima satamakaya make mairobo setamakadakaromo. Kuna mtu amedondoshwa kwenye mahusiano, kichumbiwa na huyu anakuacha. Mtu amekudondosha. Ulikuwa unauza duka lako, biashara inaonekana, pesa unaishika. Sasa hivi una kitu, kuna mahali umedondoshwa. Ulikuwa unakesha unaomba, unaombea na wengine, unaombea kazi ya Mungu. Sasa hivi huwezi tena, kuna mahali umedondoshwa. Mchana wa leo, chini ya upako wa Roho Mtakatifu, natangaza ya kwamba mahali popote walipokudondosha leo, mkono wa Bwana upo, upo. Mkono wa Bwana upo kukutendea mema. Kama umedondoshwa kwenye biashara, kama umedondoshwa kwenye huduma, kama umedondoshwa kwenye mahusiano, kama umedondoshwa kwenye afya, kama umedondoshwa mahali popote, panga mstari hapa. Riskata meke ribo masete makata bakare bakato ya make. Kuna mahali umedondoshwa.
Yes.
Kazi hiyo sio yako wewe.
Yes.
Ulipaswa kuwa viwango vingine wewe.
Yes.
Hukupaswa kuishi nyumba unayoishi wewe. Kuna nyumba ambayo Bwana alikuwa ameiandaa mahali kwa ajili yako, lakini mpaka leo umepanga, umedondoshwa njiani. Ulikuwa wewe na gari yako nzuri wewe, lakini tangia gari yako imepata ajali mpaka leo hauna gari tena, huna uwezo tena. Kuna mahali umedondoshwa. Mchana wa leo, chini ya upako wa Roho Mtakatifu, natangaza ya kwamba mahali popote ulipodondoshwa, berabakata makarabo, leo, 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 nasema leo, mchana wa leo, Bwana anakurejesha tena. Bwana anakurejesha tena.
Yes.
Bwana anakurejesha tena.
Yes.
Bwana anakurejesha tena.
Yes.
Kwa jina la Yesu pokea.
Yes.
Kwa jina la Yesu pokea. Kwa jina la Yesu pokea.
Yes. Yes.
Rasekabakata.
Hapo.
Pokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. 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 Rabaseta makataba. Ulipodondoshwa na kurudisha, na kurudisha tena. Walipokudondosha popote, leo rejea kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Haya, rejea. Rejea. Haya, rejea kwa jina la Yesu. Skata makasekebako merasakataka. Ukiombea unaenda nyuma unapisha wengine. Baso katabarabo meri basakabatama. Ulipodondoshwa popote pale, ulipodondoshwa pokea, pokea. Narudisha vitu vyako pote ulipodondoshwa.
Back to your roots.
Haya, pokea, pokea, pokea haraka, pokea haraka kwa jina la Yesu. Haya, pokea, pokea haraka ulikodondoshwa popote pale, pokea, pokea haraka. Haya, pokea haraka walipokudondosha, pokea, pokea haraka, pokea haraka, pokea haraka, pokea, pokea, pokea haraka kwa jina la Yesu. Pokea, pokea haraka, pokea haraka.
My God! My God!
Haya, pokea haraka ulipodondoshwa, ulipodondoshwa, pokea haraka, pokea haraka, pokea haraka, pokea haraka, pokea haraka, pokea haraka.
Sikadabakaso.
Ulipodondoshwa haraka, pokea haraka, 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 haraka. Haya, pokea, pokea haraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu pokea. Ulipodondoshwa pokea haraka, pokea. Ukiomba unarudi nyuma, pokea. Ulipodondoshwa haraka, pokea. Ah, rudishe nyuma, pokea haraka, pokea haraka. Wakiomba unarudi nyuma, pokea haraka, pokea haraka, pokea haraka, pokea haraka. Ulipodondoshwa na kuamsha, ulipodondoshwa haraka, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea haraka, haya, pokea, pokea, pokea haraka, pokea kwa jina la Yesu. Haya, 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 mwachieni huyo apokee. Haya, ulipo haraka, pokea, Pokea haraka, pokea, pokea. Ulikodondoshwa wewe, kupaswa kuwa hapo. Kuna mahali Bwana amekupangia wewe. Haraka, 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 pokea. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea. Kwa jina la Yesu, pokea. Ulipodondoshwa. Haya, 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 haya. Haya, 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 haraka, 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 haraka. Peleka kwa rusho, haraka, haraka. Ulipodondoshwa pokea. Anayeomba anarudi nyuma. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Ulipodondoshwa pokea. Kwa jina la Yesu pokea. Kwa jina la Yesu pokea. Pokea haraka. Kwa jina la Yesu pokea. Pokea haraka. Pokea haraka. Pokea haraka. Ulipodondoshwa pokea. Pokea haraka, pokea. Pokea haraka, pokea. Pokea haraka, pokea. Pokea haraka, haraka. Haya, mwachieni haraka. Mwachieni haraka huyu. Kwa jina la Yesu. Mwachieni haraka. Haraka. Mwachieni. Kwa jina la Yesu. Haraka, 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 haraka. Fanya haraka wewe, ondoka haraka. Kwa jina la Yesu. Pokea. Haya, walipokudondosha, haya. Kwa jina la Yesu pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haraka mwachie huyo. Haraka mwachie huyo. Kwa jina la Yesu, moto juu yenu. Moto, moto, moto. Haya, achia. Achia haraka, achia haraka. Achia haraka. Haya, achia haraka. Ondoka na hiyo goita yako. Chukua goita yako, ondoka nayo. Achia haraka. Haya, nainyausha goita hiyo. Haya, irudi ilikotoka haraka, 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 haraka. Haya, mwachie haraka. Mwachie haraka. Nenda kwa aliyekutuma. Nenda, nenda. Mahali ulipo sio pako wewe, mlete huku, mlete hapa. Mahali ulipo sio pako wewe. Haya, leo unamwachia huyo. Leo mwachie, mwachie, mwachie haraka. Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Walipokudondosha, walipokudondosha wewe, Bwana leo anakurejesha upya. Pokea. Haya, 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 haya. Haya, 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 mwachie apokee. Apokee vitu vyake. Apokee haki yake. Haya, nendeni na msirudi tena. Nenda kata bake seketa makarabo. Rimasakate bakata makabere. Riskata makata rakabeskato. Ribeta makaresko bakata bake. Makalako beke la sekata baka. Beskato makaba. Meskata baya bakatamo. Bwana arejeshe mlipodondoshwa. Bwana arejeshe viwango vya juu. Bwana arejeshe upya kwa jina la Yesu. Ulipodondoshwa, Bwana arejeshe, rejesha, rejesha. Bwana wa urejesho arejeshe. Pokea kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe.